Mtazamaji wa WBMTV, leo tutaenda kujifunza njia nne za kutambua marafiki wenye nia ovu juu yako au juu yetu. Njia ya kwanza, wanakufurahia unapopata matatizo. Rafiki mwenye nia ovu na wewe anafurahi juu ya matatizo yako, anafurahi juu ya changamoto yako. Njia ya pili, wanaongea vibaya kukuhusu nyuma yako. Kama kuna jambo uliwahi kulifanya kipindi cha nyuma, anatumia hiyo kama fimbo kwa ajili ya kukuangamiza, anatumia hiyo kama fimbo kwa ajili ya kukushusha chini. Njia ya tatu ya kumtambua rafiki mwenye nia ovu juu yako, wanashindana na wewe badala ya kushirikiana. Rafiki mwenye nia ovu na wewe yuko kwa ajili ya kushindana na wewe, kwa ajili ya kukuangamiza na sio kwa ajili ya kukutakia yaliyo mema. Njia ya nne ya kumtambua rafiki mwenye nia ovu na wewe, anaonyesha tabia za kutumia zaidi kuliko kutoa. Anapenda kutumia zaidi mali zako, anapenda kutumia zaidi fedha zako kuliko yeye kutoa, kuliko yeye kukutoa wewe katika kujitoa au kutoa hata mali zake kwa ajili yako. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Asanteni.